Karibu tena mtazamaji katika mtanange ama ngwe nyingine ya pili ya mechi ya nusu fainali nyingine ya pili baina ya Kibondo Young Stars ya Kigoma moja kwa moja wakikipiga dhidi ya Kurugenzi kutokea Simiyu baada ya mechi ya kwanza kumalizika kwa Tunduru Korosho kushinda goli 2-0, na sasa wanakwenda moja kwa moja katika hatua ile ya fainali. Mwamuzi wa mtanange huu ni Sad Mrope kutokea Dar es Salaam akisaidiwa na Respicious Dismas kutokea Morogoro na Akbar Kambango wa Dar es Salaam. Mwamuzi nambari 4 ni Omar Bofu wa Dar es Salaam na Sudi Abdi kutokea Arusha. Jimmy Mushi akiwa ni media officer wa mtanange huu na Alex Maguo kwa upande wa Kibondo Young Stars yuko golini. Abubakari Tabasamu nambari 2, Patrick Zumba nambari 3, Herman Festus nambari 4, Gilbert Tryphon nambari 5, Sande Charles nambari 6 na Tiger Biamwa nambari 7, Boniface Bwilande nambari 8, Lucas Masai nambari 9 na Morris Mabula nambari 10 na Edward Mchele nambari 11. Benchini wapo Matata Masudi, Edgar Ruminyamuzi, Karama Abdul, Ezekiel Dix na Abbas Diamai. Ukisikia majina haya Abbas Diamai unadhani kama tuko kule Senegali kule. Abbas Diamai yupo na Baraka Salim na Sigo Gedo. Kocha ni Elisha Emmanuel na Ali Tariq kocha msaidizi, wakati meneja ni James Samson na Daktari Deogratias Mwita. Golini kwa upande wa kurugenzi ni Hassan Hamis, mabeki ni Raymond Raymond, nambari 3 ni Rajab Salum, nambari 4 ni Boniface Mabanda, 5 ni Chacha Mgwiro, Sande Amani nambari 6, Warsha John nambari 7, Gilbert Boniface nambari 8, Abiud Mtambuka na Selemani Madawa ni 9 na 10 na 11 ni Jeremia Mayombya. Benchini yupo Alison Renatus, James Mtimba, Jumanne Hamisi, Masawe Masawe na Hassan Ngowi. Msimamizi wa mtanange Joel Balisidia kutokea Dar es Salaam, wakati anaosimamia michakato yote hapa juu ni Rose Msamila kutokea Dar es Salaam. Ulinzi ni Peter Mwatujobe wa Kigoma. Daktari wa kituo ni Dr. Paigod Swai kutokea Kigoma. Na kama nilivyosema, mratibu wa mchezo ni Joel Balisidia, wakati msimamizi wa kituo hichi ni Isa Bukuku kutokea Kigoma. Mimi ninaye kusimulia haya yote naitwa Juma Ayo kutokea Dodoma. Mambo yote yako vizuri kabisa kwa ajili ya mtanange wa pili. Nani anakwenda fainali? Nani anakwenda ligi daraja la pili? Yote hayo utapata kupitia TFF TV Live.
Wakati wowote mchezo unaanza, vijana wa Kurugenzi leo wakiwa kula hiyo blue yao, dark blue ile, wako tayari kabisa kwa ajili ya mtanange. Mchezo umeanza ndani ya muda kabisa, wanachukua sasa vijana wa Kurugenzi. Jezi nambari 17 anakimbia kule, Selemani Madawa piga shuti moja ovyo kabisa, goal kick. Anaweka goalkeeper pale Hassan Hamis. Hassan Hamis cheza mpira mrefu kule, anawekwa chini pale Abiud Mtambuka. Wamesharusha kwa haraka haraka, lakini anachukua sasa vijana wa Kurugenzi. Zumba Patrick cheza mpira mrefu sasa, anakwenda kule jezi nambari 7 Tiga anacheza kule ndani, Chacha Mgwira anatoa kona. Alikuwa anaingia Tiger Biamwa. Tiger Biamwa alikuwa anaingia. Tiger anacheza kona sasa kule. Cheza ndani kule, goal kick. Weka chini pale goalkeeper Hassan Hamis. Cheza mpira mrefu kule. Zumba Patrick katikati pale. Zumba Patrick bwana, mmoja wa wachezaji wabishi kweli kweli. Anakwenda kurusha Rajab Salum, Abiud Mtambuka. Abiud kwake Salum. Mpira unatoka nje, unakuwa wa kurushwa. Anarusha kule Abubakari Tabasam, anachukua jezi nambari 15. Cheza kule sasa, wanakwenda kinapotea katikati mwa kiwanja pale. Elbert cheza mpira mrefu sasa, anakwenda jezi nambari 9 kule Lucas Masai. Lucas Masai, goal kick. Weka goalkeeper Hassan Hamis.
Anawekwa chini ya Biod Mtambuku. Kinacheza kule Patrick Zumba kwake Masai Lucas. Lucas ni mpande la baba yule Lucas Masai. Rejesha katikati kwake Zumba Patrick. Zumba Patrick kaukua pale. Wanakwenda sasa Boniface cheza kule mpira mrefu. Anakataa Tryphon, bado nafasi hiyo kwa Biud. Piga shuti moja kule. Ngoma ilipigwa pale, ngoma ikapiga shuti kwelikweli. No, bado milango migumu. Na jukwaa lile viongozi hao Rais Karia pamoja na Kidau Wilfred wakifuatilia kwa karibu sana mtanange hapa jukwaa kuu. Yuko pia James Mwagama, yupo huyo Said Swed, mchezaji wa zamani wa Young African, lakini pia hao ni baadhi ya viongozi kule juu. Yohana Malasusa naye akiwa kule juu akifuatilia kwa karibu kabisa, Rose Msamila na Baraka Kizuguto wote hao wako juu pale wakitoa updates za hapa na pale, kila mtu akiwa na enjoy soka. Etienne Ndairagije, kocha wa timu ya taifa, naye yuko pale kama unavyoona akiwa pamoja na mkurugenzi wa benchi, mkurugenzi wa ufundi Oscar Mirambo, Abiuda anasukuma na Oscar Mirambo pale. Hao ni mashabiki ambao wamejaa hapa kuja kuangalia mechi ya wenyeji hapa. Kwa hiyo wenyeji ni wengi, wengine wanaendelea kuingia. SDL nilienda huko Ruangwa, watu wakuwa wengi kiasi hicho, lakini wanaonekana wanaingia kwelikweli. Michuano imesisimka. Cheza kule Abid Mtambuka, wanakwenda sasa vijana wakurugenzi, anakwenda sasa nafasi, anafanya nini kule? Kosa nafasi kule vijana wa kurugenzi. Cheza katikati mwa dimba pale ni Sande Amani, offside. Alikuwa anaingia kwa uzuri Seleman Madawa akashindwa kumalizia nafasi ile. Anambia weka chini, anaweka Tryphon Gilbert. Gilbert Tryphon cheza mpira mrefu kule chini, anaunawa Zumba kule chini, yuko Zumba Patrick anamenyana na mtu mmoja anaitwa Warsha John. Kwa kweli ni vita katikati mwa kiwanja. Bwilande cheza kule mpira mrefu unakubali sasa kwake Tabasamu. Tabasamu anakuwa ameunawa kule, nini offside, wekwa chini pale, anakwenda kuweka chini pale Hassan Hamis. Cheza mpira mrefu kule, anacheza tena Tabasamu. Abubakari cheza kule mpira mrefu, anaweka jezi nambari 15 sasa kwa uzuri kabisa, wamepoteza, wanachukua Kibondo, weka pembeni kumtafuta Morris Mabula. Morris Mabula cheza mpira mrefu kule, Masai Oscar anapotea kule, goal kick. Hassan Hamis. Dakika zimekatika 9. Anakwenda sasa jezi nambari 16 Edward Mchele. Edward Mchele kule, piga goli!
Amefunga ila anachechemea.
Edward Mchele dakika ya 9 inaelekea ya 10 anaifungia timu yake bao pale. Kibondo 1 Kurugenzi 0. Kibondo 1 ilipigwa pasi pale nambari 3 akapotea Rajab Salum.
Edward Mchele akasema mimi hapa sitafuti sifa, mimi ndio Mchele, akaweka kimiani shuti kwa mguu wa kulia, 1-0. Hey, hey. Kurugenzi sasa wana mlima hapa wa kupanda. Mfungaji kaumia yule Mchele Edward wakati anapiga shuti pale aliguswa pale. Washapeleka kati. Cheza kule Zumba Patrick. Cheza kali kati sasa, wanakwenda sasa vijana. Pigwa chenga, piga shuti moja kule. Goal kick. Anaweka chini pale Alex Maguo. Vijana hawa wa Kibondo ni watu vijana warefu warefu kwelikweli. Anakwenda sasa kule offside Madawa. Madawa Sulemani offside. Cheza kule mpira mrefu. Ananyaka kuzuri kabisa goalkeeper Hassan Hamis. Cheza kule Zumba Patrick. Anakataa kwa uzuri kabisa, anafanya madhambi. Alikuwa anaruka juu yule ni Edward Mchele, akarukiwa na Boniface Mabanda. Endapo Kibondo hao ni mashabiki wale wana enjoy soka, wana enjoy soka kweli kweli. Mpira wa ikabu sasa anakwenda kucheza Mabula, atataka kunyoka huyu, piga shuti moja, goal kick. Endapo kama Kibondo upande wa pili kule onekana ni wa Kurugenzi, ukiwa na jezi zao nyekundu umetepeta kule juu, timu yao imeshafungwa 1-0. Wanacheza sasa pale katikati mwa dimba ni Gilbert Boniface. Abiud anacheza kule ndani. Abiud, mpira wa kurushwa. Nilikuwa nasema endapo Kibondo wataingia fainali, endapo wanakwenda kukutana tena na Tandahimba na vijana wa Amani Josia wale wa Tunduru Korosho, ambapo mechi ya kwanza walikutana Tunduru wakasawazisha mawili yote. Na hiyo inawezekana hiyo. Kona, mpira wa kurushwa bila shaka anaenda kurusha Rajab Salum. Rusha kule ndani. Piga kule, kosa nafasi. Ameonawa pale. Mwamuzi anasema weka chini, mpira upigwe kuelekezwa katika lango la timu ya Kurugenzi. Anaweka goalkeeper pale Alex Maguo. Cheza mpira mrefu. Bwilande anaumiliki vizuri, weka kwake Tabasamu kule juu kumtafuta mfungaji wa goli Edward Mchele, offside.
Cheza mpira mrefu kule juu, Mabanda anaunyaka kwa uzuri kabisa. Madawa alicheza ule mpira lakini ukaenda kwenye mikono ya Alex Maguo. Anakataa pale Salum, anafika Mabanda. Mabanda wanautoa nje. Anakwenda kurusha jezi nambari 11 Abubakari Tabasam. Tabasam kwake Mabula. Kwake Tabasam, Tabasam aingiza ndani kule. Anakataa Chacha Mgwiro. Anawahi tena kule jezi nambari 9 Washa John, weka pale Masai offside. Anakwenda kucheza goalkeeper Arsenal Hamis. Cheza mpira mrefu kule, Abiuda anakosea, anapotea. Piga shuti moja mka, goal kick. Anakwenda kucheza Tryphon Gilbert. Gilbert Tryphon cheza mpira mrefu kule. Chacha Mgwiro anakataa. Washa John cheza kule katikati, anakosekana mtu, anachukua Tryphon. Tryphon cheza mpira mrefu sasa. Mfungaji wa bao Mchele. Mchele anaotea pale. Au ni mashabiki wa Kibondo wanaonekana hawaridhiki na hizo offside zinazopulizwa. Lakini ndo mpira. Ndo mpira, mtazamaji wa TFF TV. Kabumbu linaendelea. Zumba. Zumba anacheza mpira mrefu kule. Anapoteza kule sasa ni Rajab Salum. Tabasam cheza mpira mrefu kwake Masai. Lakini na unyaka goalkeeper Hassan Hamis. Hassan Hamis anacheza kule mbele kumtafuta Madawa, ni mfupi kweli kweli, afu ni center forward. Warsha John alikuwa na mwalimu kocha mmoja, yeye mara nyingi warefu ndo anaweka kwa center forward, wafupi mnatokea pembeni, lakini imekuwa ni tofauti hapa. Namuona Madawa ndiye namba 9 lakini ni mfupi kweli kweli. Gilbert anakwenda anapoteza mpira sasa, anakwenda Edward Mchele, Bwilande, Edward Mchele, kona, wanapata kona, anakwenda kucheza Mabula Morris. Dakika ya 18 kipindi cha kwanza, 1-0, wenyeji wanaongoza Kibondo. Mabula anacheza ndani kule, anakataa Gilbert, cheza kule mbele. Chacha Mgwiro anarejesha kwake Hassan Hamis. Hassan Hamis cheza mpira mrefu kule, anarusha kule kwake Masai. Masai ni pande la baba kule, cheza mpira mrefu, cheza mpira mrefu kule, anakataa Bwilande kwake Masai.
Wanakwenda Kibondo tena, anaambia cheza mpira, mtu kaachwa kule, jezi nambari 4. Cheza kule Raymond, mpira wanakatana kwa Masai. Sasa Masai anapiga kule pasi mkaa kwa jezi nambari 6 Sande Amani, Sande kwake Gilbert, cheza kule mpira mrefu, anakwenda Madawa lakini anachelewa, anafika pale jezi nambari 3 yuko chini, Sande Charles anaweka nahodha pale Gilbert Tryphon, cheza kule kwa uraivu, anaingia pale Chacha Mgwira anakataa, anaambiwa wakati unaruka ulisukumwa. Anaweka goalkeeper Hassan Hamis, cheza kule mpira mrefu, anakataa kwa uzuri kabisa, katikati pale Bwilande, cheza kule Zumba Patrick, Zumba Patrick, Zumba Patrick kapigwa mtu, Besela imekubali, mwamuzi anasema umeweka mguu wakati unacheza. Raymond cheza kule mpira mrefu sasa kumtafuta Washa John, Washa, Washa anataka kumwasha mtu kule, Washa, Washa kwa gula kushoto, cheza kule ndani kona, anapata kona Kurugenzi ya Simiyu. Anakwenda kucheza Sande Amani, cheza mpira mrefu kule ndani katika lango la timu, wanakataa kule Gilbert Tryphon, cheza tena, anarejesha kule, anakwenda sasa Madawa, mpira unakuwa ni wa kurushwa. Zumba Patrick cheza kule ndani sasa, Abiud Mtambuka anachelewa, Mabula anamiliki lakini anaubutua, wanaruka katikati mwa dimba pale. Abiud leo anamkosa pacha wake Masawe, kwa hiyo anaonekana mara nyingi yuko peke yake pale. Anafika pale Rajab Salum Masai, wanatoa mpira nje vijana wa Kurugenzi. Anakwenda kurusha Abubakari Tabasamu, anarusha pale kumtafuta Mabula. Mabula jaza kule ndani kule, anafika Raymond. Raymond cheza kule ndani, Zumba Patrick anafika kwake Raymond, lakini mpira unatoka nje, unakuwa wa kurushwa. Rusha kwa haraka haraka kule, mpira unatolewa nje, unakuwa ni wa kurushwa tena. Kesho ni mapumziko na Jumanne ni fainali katika dimba hili, tukitanguliwa na saa 8 pale mechi ya mshindi wa tatu. Anakwenda kucheza Raymond. Mtazamaji wa TFF TV, cheza kule lango la timu ya Kibondo, lakini anakataa pale kuzuri. Sunday Charles anakwenda sasa Mchele Edward, Mchele kwake Tabasamu, Tabasamu Abu, cheza kule kwake Mchele, ingiza ndani kule, Masai anachelewa kule, anafika kuzuri Chacha Mgwiro, weka kule, cheza kule mpira mrefu, anachukua Gilbert Tryphon, rejesha kwa goalkeeper wake Alex Maguo. Alex cheza mpira mrefu kule, anakataa katikati pale, wanakwenda wananawa pale, mmoja anasema cheza mpira.
Tabasamu kwake Mchele. Tabasamu cheza ndani, nafasi hiyo na cheza kule, goalkeeper Hassan Hamis. Ilikuwa nafasi no, kwa nafasi kwa Tiger Biamwa kuipatia timu yake bao la pili hapa. Kipa kaucheza. Zumba Patrick cheza mpira mrefu kule. Cheza kule mpira mrefu. Masai akaotea. Cheza mpira mrefu kule ndani. Anaruka kwa uzuri, anakataa, mpira unakuwa ni wa kurushwa. Jezi nambari 11 kule Abiud Mtambuka anacheza mpira mrefu kule ndani. Hamna kitu, mtu anasukumwa pale, anasema mimi nasukumwa, anacheza mpira. Tabasamu Abubakari anatoa mpira nje, jezi nambari 3 Boniface Mabanda anakwenda kurusha kwa uzuri kabisa. Abu Tabasam anarejesha kule Mabula Madawa anawekwa chini, Madawa pale. Madawa ni mfupi kweli kweli, yuko katikati ya mababa hawa warefu wale wakina Patrick Zumba kule. Anakwenda kucheza Rajab Salum. Rajab Salum cheza mpira mrefu ndani kule, anaruka kule, goal kick. Gilbert Tryphon alikuwa anaruka na Gilbert Boniface. Boniface Gilbert akaugusa ule mpira. Cheza sasa Gilbert Tryphon nahodha huyu wa Kibondo. Cheza kule, anakataa kwa uzuri Gilbert, anakataa tena Tryphon, anawahi kule Mabanda, mpira unakuwa mwingi, unakuwa ni wa kurushwa. Bendera zile tatu zikiwa zinapepea nusu mlingoti, bendera ya taifa, fair play ile ya B positive, hali kadhalika bendera ya shirikisho kipepea pale ukiwa na majonzi baada ya Salum Bwilande kapiga shuti anaunyaka pale. Hassan Hamis. Hassan Hamis anacheza mpira mrefu kule mbele sasa kumtafuta Madawa, lakini anafika pale anaokoa Herman Festus. Patrick Zumba, bwana Zumba ni mtu mipira mingi haipiti kwake kule, anakuwa kama ya nini. Chacha anatoa mpira nje na kuwa ni wa kurushwa. Chacha Mgwira anacheza kule sasa, Madawa. Madawa kaudonoa, lakini kama ataufikia kweli. Cheza kule katikati, anakwenda kurusha jezi nambari 13 Rajab Salum kuelekezwa Kibondo. Rajab Salum, Gilbert Tryphon anaukoa ule mpira. Bwilande katikati pale kwa Kimabula, anapoteza, anachukua Gilbert. Gilbert Anakwenda Gilbert, kaweka pasi ile Madawa. Madawa anapotea pale. Cheza mpira mrefu kule. Bwilande cheza kule chini kabisa kumtafuta Tiger Biamwa. Rejesha Patrick Zumba. Ngome inakuwa ndefu kule lakini anafika kwa uzuri kabisa goalkeeper Asana Miss. Asana Miss. Mpira unatoka nje. Water break wakati huu watu wana cool down kidogo. Dakika ikiwa ni ya 31. Au ni kurugenzi hao wanajiuliza pale kwa nini tumeshapigwa. Kwa nini tumeshapigwa, lakini hao pia wenyeji Kibondo wanaongoza pale. Meza kuu hiyo, meza kuu, rais wa shirikisho yuko pale kufuatilia kwa ukaribu kabisa. Wakiwa wanafuatilia kwa ukaribu mtanange huu na katibu mkuu Kidao Wilfred. Hiyo ndio hali ya jukwaa kuu kabisa hapa. Oscar Mirambo na kocha mkuu Etienne Ndairagije wakiwa wanashauriana mawili matatu. Wanaangalia vipaji. Baraka Kizuguto amekuwa mchovu sana. Hakika hali ya uwanja iko vizuri kabisa na mashabiki wamejitokeza wengi. Mtanange unaendelea. Hassan Hamis cheza mpira mrefu kule kumtafuta Abiud Mtambuka. Madawa anacheza goalkeeper kwa uzuri kabisa Alex Maguo. Cheza kule. Mpira ule unapigwa pale katikati. Jezi nambari 4 anaugusa Herman Festus. Mpira unatoka nje. Cheza tic-tac moja. Madawa shaanza kwa haraka haraka. Herman juu kule kumtafuta Tabasamu Abu. Cheza kule kumtafuta Mchele Edward. Anakwenda sasa Edward katikati kumtafuta Mabula. Wanachelewa. Mabanda anakataa. Tabasamu anatoa nje. Abu Tabasamu anarusha. Gilbert Tryphon leo anakula sahani moja na Abu Mtambuka. Abiud Mtambuka hajatambaa leo. Anakwenda kucheza Gilbert Boniface, mpira wa ikabu hiyo.
Cheza kule ndani, ananyaka kwa uzuri kabisa goalkeeper Alex Maguo. Anakataa Salum, anaambia umeruka vibaya, umemrukia mchele Edward. Dakika 35. Mabula anacheza kule, goalkeeper anakataa kwa uzuri kabisa kule. Kurugenzi wanatakiwa makini sana. Mabanda ametoa mpira, ilikuwa ni nafasi pengine ya Kibondo kupata bao la pili. Anakwenda sasa Salum, ameishiwa nguvu Salum. Tabasamu anacheza mpira mrefu kule, Chacha Mgwira anakataa. Bwilande, pasi Mujarabu imeitika kule kwake Mchele, ameotea. Cheza mpira mrefu kule, nafasi hiyo anaangushwa pale, mwamuzi anasema cheza mpira. Anza kule pembeni sasa kwake Twaiga Biamia, wanakwenda Masai kawanywacha mtu Masai anafika kule kwa uzuri kabisa, anautoa mpira nje. Jezi nambari 6 Sande Amani, kwa haraka haraka Masai cheza mpira mrefu kule, kipa na unyaka na anacheza mpira mrefu kule kumtafuta Abiud. Abiud Madawa anafika Abiud anakwenda Tabasamu, Abubakar Tabasamu, pasi ile nakata. Gilbert cheza kule mpira mrefu anakata kwa uzuri kabisa. Sunday katikati wa diba pale Bwilande wanacheza vijana wa Kibondo wametulia, mpira unatoka nje unakuwa ni wa kurushwa. Anakwenda kurusha Rajab Salum, anarusha kwake Gilbert. Gilbert cheza kule mpira mrefu kule, Madawa anachelewa na unyaka goalkeeper Maguo. Cheza mpira mrefu unakuwa ni wa kurushwa, ameuparaza yule nambari 4 mgongoni Raymond. Patrick Zumba anakwenda kurusha. Cheza mpira mrefu, wanakwenda sasa, mtu yuko chini, wanakwenda sasa vijana Mchele anayotafuta uko wapi? Abubakari Tabasamu amepoteza Salum, cheza kule mpira mrefu unamruka mtu kule, Zumba kapuchelewa sasa. Abiu Mtambuka, kurugenzi mipango kama imepotea hivi, si kama walivyocheza michezo Iliyopita. Mchele ingiza ndani kule, unatoa mpira nje, unakuwa na kurushwa. Raymond ameona isiwe shida, kautoa mtanange nje, kauchop gozi likatoka nje, anakwenda kurusha Patrick Zumba. Kibondo moja, pana shaka zimesalia dakika 5 kabla ya kwenda mapumziko, dakika 40. Kipindi ni cha kwanza. Zumba Patrick anarusha kweli kweli, cheza kule goalkeeper Hamisa San, cheza sasa, wanakwenda Abiud anaangushwa pale, cheza kule mpira mrefu, wanakwenda cheza kule mpira mrefu, anafika pale anakataa kwa uzuri kabisa, cheza kule mpira mrefu sasa, hakuna mtu, kipa anafika kwa uzuri, Maguo kwake Patrick Zumba. Zumba kacheza mpira mrefu kule, mpira unatoka nje, unakuwa ni wa kurushwa. Cheza kule mpira bado uko juu juu, cheza bado mpira hujatulia vizuri. Bwilande cheza mpira mrefu kule, madaktari wanaitwa pale, wanafanya mabadiliko, anaingia Masawe, anatoka Madawa. Ameingia Masawe, dakika zikiwa zichache kabla ya kwenda mapumziko. Patrick Zumba nyaka kwa uzuri, Hassan Hamis anacheza, Abiud Mtambuka anachukua yule beki jezi nambari 4 Herman Festus. Herman cheza kule mpira mrefu, wanachukua sasa Gilbert, cheza kule, anakwenda Masawe, kina nakataa kwa uzuri kabisa. Mtambuka kataa kule, anaubutua mpira unakuwa ni wa kurushwa, anarusha Patrick Zumba. Zumba cheza mpira mrefu kule, Mabula anaumiliki, anapoteza. Gilbert katikati mwa dimba pale, weka kwa Kimasai, anaunyaka Hassan Hamis, cheza mpira mrefu kule, Mchele Masawe katikati mwa dimba, piga shuti moja kwa jezi namba 10, pigwa moja moja moja. Gilbert, shuti la dunia alipiga shuti moja moja, mwalimu huyo anamwelekeza pale beki wake, anamwambia tulia, cheza mpira. Moja moja, kurugenzi moja. Mashabiki kule juu wameamka sasa.
Masawe ameingia na macheche yake, wanasawazisha bao. Mabula pembeni kule, Tabasamu Abubakari cheza kule mpira mrefu, goal kick. Ametoka jezi nambari 8, ameingia jezi nambari 12. Bwilande ametoka na kwenye jezi nambari 12 Hassan Ngowi. Cheza kule mpira wazao anakwenda sasa Abiud. Hassan Ngowi ameingia, kijana huyu kutoka kule Mwanza, pana shaka ni katika amekuwa akicheza mpira. Ni mapumziko, mpira ni mapumziko. Dakika 45 za kwanza zimekatika. Kibondo 1, Kurugenzi 1. Tarudi dakika 45 za kipindi cha pili. Marefa nao wakitoka kwa ajili ya kwenda kupata mawili matatu. Kipindi cha pili tutarejea hapa kwa ajili ya kusimulia yale ambayo yanaendelea katika dimba hili la Lake Tanganyika. Half time score, Kurugenzi 1, Kibondo 1.
Dakika 45 za kipindi cha pili kina rejelewa tena hapa katika uwanja wa Lake Tanganyika. Abiud anaingia. Abiud anacheza kule, fanyiwa namna gani pale? Mwamuzi anasema weka hapo mpira upigwe kuelekezwa langoni. Cheza Patrick Zumba, bao ni 1-1. Zumba Patrick, mpira mrefu kule, weka kwa kichwa kule. Chacha Mgwira anakataa, cheza kule kwake Mabanda. Anaweka pale chini. Hassan Hamis. Cheza mpira mrefu kule. Chacha Mgwira. Rajab Salum. Alex Masawe. Kuna Alex Masawe na Masawe. Masawe. Rusha kwa haraka pembeni pale Patrick Zumba. Masai anawekwa chini pale, mpira unatoka nje kwenda kurusha Patrick Zumba. Mabula anautoa nje. Cheza kule ndani Patrick Zumba anakataa kwa uzuri. Boniface Mabanda. Gilbert anaweka sasa Masawe. Masawe! 2-0. 2-0. 2-1, kumradhi, 2-1. Masawe anaonekana kuleta mapinduzi kwa upande wa timu ya Kurugenzi. Penyezewa ile kakaa kwa uzuri kabisa. Ngoma ikajaa kule. Gilbert Tryphon amekwenda kuokoa kabisa kwenye nyavu kule. 2-1. Kurugenzi 2, Kibondo 1. Sasa Kibondo ndo wanapaswa wanapewa majukumu mengine ya kuchomoa goli. Masawe anachechemea. Masawe anachechemea pale baada ya kufunga. Masawe anaonekana amepata dhoruba, lakini 2-1. Sasa shughuli imehamia upande wa pili. Cheza kule ndani. Chacha anakataa. Cheza kule mpira mrefu. Anakwenda Biudi. Anakataa kwa uzuri kabisa. Herman Festus. Huu mpira una mambo mengi. Sasa hivi sasa Kibondo tena wanapewa majukumu ya kusawazisha. Asalale. Majukumu mapya sasa kwa Kibondo kusawazisha. Gilbert anakataa kule, Tryphon cheza kule Mabanda. 2-1, cheza kumpira kichwa, anakataa nahodha Gilbert Tryphon. Cheza kule, anakwenda sasa Masawe. Masawe alianzia nje akaja akatengeneza bao la kwanza na sasa anapiga bao la pili. Cheza kule pembeni, Tabasamu Abubakari, mpira mrefu kwake Mchele, anakwenda kurusha. Kibondo sasa hivi mashabiki wao wamenyamaza. Mashabiki wa Kibondo oi, kama unavyoona Alafu mashabiki kwa upande wa pili wana enjoy mpira. Ndio maana kuna mtu alisema Bolinaventure minuto, hayupo mtu pale. Masawe Mabanda sasa anakwenda sasa kule chini, anawekwa kule, yuko chini mchezaji mfungaji wa bao la kwanza, yuko chini mfungaji wa bao la kwanza yule ni Gilbert, yuko chini Gilbert Boniface alipata dhoruba kidogo. Hao ni mashabiki ambao upande wa pili wametulia. Mwanzoni walikuwa wana kimuyemuye, sasa wametulia. Yeah. Lakini pia waamuzi wanaochezesha mashindano haya hawa wanafuatilia kwa ukaribu. Anatoka nje Gilbert kana mpata dhoruba, anarusha kule Rajab Salum, Gilbert Trefon katikati mwa dimba pale wanapoteza. Cheza kule Alex Maguo anakataa katikati pale, Tabasamu Abubakari, Tabasamu weka kule kumtafute sasa ni Tiger Biamwa, Biamwa, lakini mpira unatolewa nje kule na Boniface Mabanda. Rusha kwa haraka haraka kule Rajab Salum anautoa tena, rusha katikati, kona, cheza mpira mrefu kule, 2-2, 2-2, anafunga goli pale. Yule ni Sunday Charles, Sunday Charles, kona ilimiminwa pale, watu wakaruka pale, 2-2. Wachezaji wale wakilalama pale kwamba ameugonga kwa mkono. Kabumu linaendelea, Masawe anawekwa chini, 2-2. Cheza mpira mrefu kule, mpira unampita sasa, cheza kule Masawe wanapotea. Zumba sasa toa mpira nje, anarusha, anaunyaka goalkeeper pale Hassan Hamis.
Anarusha pale Rajab Salum, chenga maridadi, cheza mpira mrefu, mpira unatoka nje. Rajab Salum, kadi kwenda kuonyeshwa kadi ya njano anakwenda kuonyeshwa yule atakuwa na Abubakari Tabasam anaonyeshwa kadi. Kata Masai Gilbert, toa mpira nje, toa kule mpira nje. Abubakari Tabasamu nakuwa na kurushwa, rusha kule ndani. Salum cheza kule, lakini anakataa kwa uzuri kabisa. Herman Festus Masai cheza kule mpira mrefu, Chacha Mgwira Tryphon cheza kule, Abiud cheza kule, sasa anakwenda Masawe. Masawe anataka kuingia jezi nambari 13 Ezekiel Dickson, tutakwambia kona hiyo ndani kule, ruka pale, cheza kule mpira mrefu, hamna mtu, cheza sasa. Mabula anatoka, Mabula ametoka, Morris Mabula ameingia, Rajab ameingia jezi nambari 13 Ezekiel Dickson anakwenda kucheza Abiudi Mtambuka anacheza kule, goal kick. Zumba Patrick cheza kule mpira mrefu, anakataa kwa uzuri kabisa, anakwenda Washa John, kona. Washa John, Zumba Patrick akaucheza ule mpira, unatoka na ni kona. Kona anakwenda kucheza Rajab Salum, giza kule ndani, goal kick, kona nyingine. Bao ni 2-2. Bao ni 2-2, dakika 16 kipindi cha pili. Kila mtu anatafuta nafasi Ya kwenda SDL, hii ni RCL. Masawe ingiza ndani kule, goal kick. Zumba Patrick anaweka chini, cheza mpira mrefu kule, Masai gonga kichwa, wanakwenda wanaunawa pale, mwamuzi anasema cheza mpira, wanamtafuta Masai, Masawe kule ndo mwenye madhara. Tabasamu Gilbert cheza kule mpira mrefu sasa, anakataa Zumba Patrick, kichwa kinalia pale, anakataa bado, cheza mpira mrefu, offside. Masai anaweka chini pale, Herman cheza mpira mrefu kule, anakwenda Masai, anasukumwa pale, Abiud Abubakari anawekwa chini, Abubakari Tabasamu. Gilbert Tryphon nahodha anaweka chini pale, aucheze ule mpira, cheza mpira mrefu kule, jezi nambari 12 anachelewa pale, Zigo Gedo. Zigo cheza kule mpira mrefu, unakataa kwa uzuri kabisa bado. Zigo alikuwa Mwanza pale katika timu moja ya National. Cheza mpira mrefu kule, anaunawa. Dakika ya 18 kipindi hichi cha pili, 2-2, Kibondo 2. Alikadhalika cheza mpira mrefu kule, Hassan Hamis anakimbia Abiudi. Abiudi na Tabasamu, mpira unatoka nje, unakuwa ni ambaye Abiudi uliweka mguu. Tabasamu Abu cheza mpira mrefu kule, mtu anaruka kule, anasukumwa pale, Zigo Sigo Gedo cheza kule ndani, Chacha Mgwira anaunyaka, anapiga kwa kifua kwa kipa wake Hassan Hamis. Hassan Hamis wanachelewa. Zumba Patrick, maelewano yanakosekana pale, anakwenda kurusha kwa haraka haraka. Mpira umekuwa mkali sana, mtazamaji wa TFF TV. Ruka kule Rajab, mpira unatoka nje, anasogea kurusha Abubakari Tabasamu. Offside.
Anaweka pale chini. Cheza mpira mrefu kule. Abiud alikuwa anaunyemelea pale. Rajab Gilbert cheza kule, anakata Tabasamu. Wanachukua sasa nafasi hiyo. Anaonyeshwa kadi, ameingia tu na kadi, jezi nambari 13 Ezekiel Dixon. Cheza mpira mrefu kule. Kona. Masawe cheza ndani. Ruka kule, anapangua kipa kwa uzuri. Masawe anaunasa tena. Anafika Tabasamu Abubakari, toa ule mpira nje. Anarusha, anaambia umerusha vibaya. Oscar Masai kule anaruka. Lucas Masai alikuwa anaruka kule, ule mpira akaruka vibaya, mwamuzi anamwambia weka mpira chini. Anacheza mpira mrefu kule, anakataa Abubakari. Cheza katikati mwa dimba pale, jezi nambari 7 Tiger Biwamwa, cheza kule jezi nambari 13, wanakwenda Sigo Zumba, cheza rafu moja pale, jezi nambari 15 wakurugenzi Jeremia Mayombya. Ile ni kadi, hapana shaka refa aliingia ile double engine ile. Zumba yuko chini Abubakari. Ile anaonyeshwa kadi ya njano. Jezi nambari 6 anaonyeshwa kadi ya njano. Anaonywa kwa kuonyeshwa kadi ya njano ni Sande Amani, ni Sande Amani hapana shaka. Anakwenda kucheza jezi nambari 16. Jezi nambari 16 Edward Mchele. Edward Mchele anacheza kule. Anakataa kabisa Gilbert Boniface. Cheza mpira kwa kichwa kule. Mchele anarejesha. Anachukua Hamis. Hamis Arsen cheza mpira mrefu kule. Anarusha kule. Abiud. Abiud katikati kule. Chacha Mgwira Mabanda cheza mpira mrefu kule. Masawe. Masawe anawekwa chini.
Masawe yuko pale, Gilbert pamoja na Rajab Salum. Rajab Salum cheza ndani kule, anaunyaka Alex Maguo kwa haraka haraka kwake Masai. Masai anapoteza, anachukua sasa Warsha. Warsha anaingia, Warsha anaingia, lakini mpira unakatika kule, anachukua Gilbert, anafika Mchele, cheza kule mpira mrefu Masai, mpira unakuwa mwingi. Gilbert, Gilbert, mchezaji mmoja ana trot pale, cheza mpira mrefu kule, Warsha anaruka kule, mtu amenawa kule, mwamuzi anasema nimeona, mpira uwekwe chini hapo. Ni sehemu nzuri kabisa mtazamaji. Bao ni 2-2. Dakika 27 kipindi cha pili, bao ni 2-2. Nafasi wanapata hiyo Kurugenzi kutokea kule Simiyu. Indirect ile. Enzi za kina David Beckham, Pirlo, Cristiano Ronaldo ni nusu goli tunasema. Nusu moja kwenye ukuta, moja goli, lakini asilimia kubwa ni goli. Kama watatulia vijana wa Kurugenzi, yupo Gilbert mfungaji wa bao la kwanza, yupo Abiud pamoja na Rajab Salum. Atapiga Rajab hapana shaka kwa inavyoonekana. Mkononi kwa goalkeeper upande wa kushoto. Cheza kule, goal kick. Kona. Kona. Uliugusa kwenye ukuta pale. Anakwenda kucheza Rajab Salum. Cheza kule ndani. Anauparua ule mpira unakuwa ni goal kick. Bila shaka Zumba hatoendelea, anaingia jezi nambari 17 Karam Abdul. Karam Abdul. Zumba Patrick ameshindwa kuendelea na mtanange. Ameshindwa kuendelea na mtanange Zumba Patrick. Anakwenda kucheza Mchele Edward. Nafasi hiyo Mchele ananyaka kwa uzuri Hassan Hamis. Hassan Hamis anacheza mpira mrefu kule. Anakataa Tryphon. Tabasam weka pembeni kule, bado anarudishiwa Tabasam, cheza mpira ule anauchinja, lakini anaunyaka pale Hasani Hamis. Kwa mbili. Rajab Salum Rajab Salum anaunyaka goalkeeper pale. Alex Maguo cheza mpira mrefu kule, cheza kule pembeni sasa. Masawe anachukua Abubakari. Abubakari cheza kule ndani, Masai weka kule juu, lakini mpira unakatika nafasi, lakini anakataa tena. Masawe anachukua kwake Abiud Mtambuka. Abiud Mtambuka amepita. Abiud weka pembeni kwake Gilbert. Gilbert lakini anapoteza ule mpira. Masai anafika anatoa vizuri ule mpira nje. Ambia surudi nyuma na kwenda kurusha jezi nambari 3. Sunday Charles. Sunday Charles rusha, cheza mpira mrefu kule. Offside. Anakwenda kucheza ule mpira ni Mabanda. Boniface. Boniface cheza mpira mrefu kule. Cheza kabisa na kataa pale. Edman Festus cheza katikati mwa dimba. Sigo. Sigo, pasi ya Sigo inapotea. Anakwenda sasa, anamwambia umesukuma. Sunday Charles umesukuma. Anakwenda kucheza jezi nambari 4 mgongoni. Raymond cheza kule ndani. Raymond Masawe ananyemelea na ruka kule mpira mrefu. Goal kick. Baada ya dakika 15 mtanange umalizike na tukashuhudia mikwaju ya penalti. Bado timu yote pia ina uwezo wa kupata bao. Cheza Alex Maguo, cheza Mabanda na kataa sasa. Katikati pale Abiud anapotea. Masai anaweka gambani pale. Masai pasi murwa kwake jezi nambari 13 kule Ezekiel Dixon, lakini anafika vizuri Gilbert. Cheza mpira mrefu sasa, anasukuma pale, mwenyewe anasema nimeona. Kati anaruka pale, katua kwenye, anaweka ngoma kwenye kifua chake pale. Anamwomba kurudi, ambiwa acha ngoma ipigwe kwanza. Cheza mpira mrefu kule, wamepoteza. Anachukua Sigo kwenda kule, jezi nambari 7 Tiger, weka kule pembeni. Abubakari Tabasamu anautoa mpira nje, unakuwa ni wa kurushwa kuelekezwa upande wa Kurugenzi. Anakwenda anarusha vizuri kule, lakini anakataa Rajab Salum.
Anaubutua ule mpira unatoka nje. Rajab Salum cheza mpira mrefu kule, Masawe anachelewa, mpira unatoka nje, unakuwa na kurushwa kuelekezwa, anakwenda kurusha Rajab Salum wa Kurugenzi. Bao ni 2-2. Anarusha kule Masawe, cheza kule, wanakwenda sasa Tabasam Abu, beki maridadi kweli kweli, nambari 2 huyu anakataa kule, ananawa, anaambia mpira umenao, pigwe kupigwa, mpira upigwe kuelekezwa Kibondo, anakwenda kucheza Boniface Mabanda, cheza mpira mrefu kule mbele, Masawe yupo pale, anaruka juu kweli kweli na jezi nambari 4 Herman Festus, mpira unatoka nje, unakuwa ni wa kurushwa. Anarusha kwa uzuri kabisa, anaambia bwana mpira umetokea kule, nenda karushie kule, anaenda kurusha Rajab Salum, rusha kule ndani, anakataa kwa uzuri Abubakari, cheza mpira mrefu kule, Chacha anaweka kifuani kule, anamtingia mtu, anatoa nje Masai, mpira unakuwa ni wa kurushwa, anakwenda kurusha kule Masai, anakwenda kurusha, anakwenda Masawe sasa, Masawe na kijiji chake kapiga chenga, cheza kule ndani sasa, cheza mpira mrefu kule Masai, offside, anaambiwa umevuta. Zinaongezwa dakika 3, zinaongezwa dakika 3. Hapana shaka hapa hali ilivyo, tunaweza tukaanza kusimuliana changamoto ya mikwaju ya penati hapa. Cheza kule mpira mrefu, Abiudi anacheza kipa kule, nafasi hiyo dawa kule, mwamuzi anasema hamna kitu. Abiudi bado anacheza kule, nafasi oh! Masawe anaipeleka timu Masawe anafunga bao 2 hapa. Wachezaji wale wa Kibondo waamini, jezi nambari 7 Tiger Bianwa yuko chini pale, aamini. Do, hapana shaka mguu mmoja ndani kwenye fainali. Kurugenzi Masawe anafanya mambo yake hapa, yupo chini. Nafasi sasa ya Kibondo. Do, bado dakika 2. Oh, wakiwa nyumbani Kibondo wanafungwa dakika za mwisho kabisa. Masawe anaonyeshwa kadi njano pale kwa kushangilia huko nje kabisa kwa mashabiki kule. Sasa hizi dakika zilizobaki, mtazamaji, hata nisitaje, nadhani tusimuliane kabumbu tu, tutasikia kipenga cha mwamuzi. Alex Maguo anacheza mpira mrefu kule, dakika zilizosalia chochote kinawezekana, lakini do, anachukua Masai kule. Masai kwake Tabasamu. Tabasamu amemwacha mtu, anafanyiwa madhamu, mwamuzi anasema mpira upigwe kuelekezwa. Sasa wote wanajazana mle ndani.
Watu wanachezana mle ndani, ikipigwa counter ni hatari, lakini wanaweza kupata chochote pale. Anakwenda kucheza Abubakar Tabasam, dakika zilizosalia hatuwezi kusema tena, ni tunamsubiri mwamuzi. Abubakar Tabasam cheza kule ndani, kata kwa uzuri kabisa, bado Abubakar Tabasam anatoa mpira nje kule, mpira unakuwa kurushwa. Wakati wote mtanange unamalizika, wakati wowote mchezo unamalizika na mpira umemalizika ama namna gani pale? Mwamuzi anasema bado bwana, maana kule wamejiandaa kushangilia. Wakati wowote mchezo unamalizika hapa, mtazamaji wa TFF TV anaweka chini Abubakari Tabasam, cheza mpira mrefu kule ndani, nafasi hiyo. Haya, mpira umemalizika, mpira umemalizika. Kurugenzi wanasonga mbele, Kurugenzi wanafuzu kwenda ligi daraja la pili. Kurugenzi wanafuzu kwenda ligi daraja la pili kwa ushindi wa goli 3-2. Masawe anaibuka shujaa hapa. Masawe anaibuka shujaa.
Naomba makocha wote wawili.
Sasa Jumanne itakuwa ni kati ya Kurugenzi dhidi ya Tandahimba, dhidi ya Korosho Tunduru, lakini itakuwa ni fainali ambayo tayari timu zote zitakuwa zimefanikiwa kufuzu kuingia ligi daraja la pili kwa msimu ujao. Mchezo umemalizika. Tupo na mwanahabari hapa Saidi, tumeshuhudia dakika 90 zikimalizika hapa, timu ya nyumbani hapa Kibondo wameshindwa kabisa kufanya vizuri. Ulikuwa unafuatilia kwa ukaribu mchezo, umeonaje kwa tathmini yako?
Mchezo ulikuwa ni mzuri, mchezo ulikuwa mzuri na kama ulivyoona wamefungwa Kibondo wamekubali kipigo cha mabao 3-2, lakini naweza kusema Kibondo wamejitahidi kupambana, lakini matokeo ama mpira haukuwa fair kwa upande wao. Nasema matokeo hayakuwa fair kwa upande wao, maana mpira una matokeo ya kikatili. Wamejitahidi kupambana licha ya mwanzo kuanza kufungwa, wakasawazisha, wakafungwa la pili wakasawazisha, la tatu imekuwa ni ngumu mpaka mpira umemalizika. Niseme tu ni umakini tu wa mabeki ndio amesababisha goli la tatu. Umakini kidogo umewafanya wakapoteza nafasi na kufungwa goli la tatu ambalo limewagharimu mpaka kuhakikisha kushindwa kusonga mbele katika michuano hii.
Asante sana. Na bwana, tukamilishe na tukutakie siku njema, tukutane siku Jumanne hapa katika fainali na mshindi wa tatu inaitwa Juma Ayo. Asalamu alaikum.